Hello, karibu katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante. Na leo katika taarifa moja iliyotikisa ni kuhusu Yanga kumtumia barua Ahmed Ally kumtaka kulipa fidia ya kiasi cha shilingi bilioni 10 kutokana na maneno aliyoongea ambayo Yanga wao wanahisi inawachafulia brandi yao, hivyo wanamtaka semaji la Simba Ahmed Ally atoke mbele ya umati na kukiri kosa na pia kuomba msamaha, vile vile kulipa kiasi cha fidia cha shilingi bilioni 10, kwani wanaamini maneno aliyoyazungumza yameichafua brandi ya Yanga Afrika. Kama ilivyoainishwa hapo, meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametumiwa barua ya madai kutoka Yanga ambapo anapaswa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania kwa klabu ya Yanga kutokana na makosa yafuatayo. 1. Pacome alisema anamaliza kandarasi yake ndani ya Yanga na Simba wanatazama namna gani wanaweza wakamsajili, na kuna kauli ya ukakasi alizungumza ambazo zimeharibu brand ya Yanga kwa wabia wake. Inadaiwa alitaja mpaka mambo ya sindano. Vile vile tuhuma ya pili waliozungumzia Yanga ni tuhuma ya uchawi. Unatakiwa kuthibitisha namna gani Yanga ni wachawi, kwa maana haijawahi kupewa adhabu yoyote na bodi kuhusu uchawi. Akishindwa kuthibitisha tuhuma hizo, basi mzigo ulipwe. Ikumbukwe bodi haijawahi kuwapigia Yanga faini kuhusu ushirikina, bali kupita mlango usio rasmi ambapo ipo kwenye kifungu tofauti na ushirikina. Kwa taarifa zilizopo kuwa tayari Simba wameipata barua hii. Kama nilivyotangulia kusema hapo kwamba ni mgongano kama Simba jinsi wao, kama vile Yanga wao walivyopata barua kutoka kwa Sunderland kuhusu msemaji wao Ally Kamwe kutumia brandi vibaya ya watu na kuzisema vibaya jezi za Simba ambazo zimetolewa msimu huu, hivyo kutaka fidia shilingi bilioni 3. Hivyo Yanga wameenda mbali zaidi, wao wanataka bilioni 10. Hii ni kuoneshana kwamba ubaya ubaya tu, kama watu wa Simba wanavyosema ubaya ubwela, ni katika hali ya kukomoana na katika hali ya malipizo. Hivyo basi tuone jinsi gani itavyokuwa, na ikumbukwe hii Pacome, hii kwenye sehemu ya Pacome kwamba amemaliza kandarasi yake. Ikumbuke Ahmed Ally alizungumza kuwa Pacome amemaliza kandarasi yake na wanaangalia jinsi gani wanaweza wakampata. Akiendelea kuchomwa chomwa sindano kama mama mwenye mimba au binti mjamzito, wataachana naye. Hivyo wanaendelea kutathmini, tutawaachia kama tulivyoachia Chama. Haya maneno yalikumbukwa ambaye Ahmed Ally aliyazungumza katika press conference yake. Pia katika tuhuma za uchawi alinakiliwa akisema timu ni wachawi, huku shirikisho la mpira wa Tanzania TFF halijawahi kupiga Yanga faini kwenye swala la uchawi, bali wamewapiga Yanga faini kwa kutumia mlango usio rasmi. Wewe unasemaje kutokana na hili swala? Dondosha comment yako hapo chini. Vile vile usisahau kulike, tafadhali tafadhali like video hii hapa. Vile vile usisahau kucomment pia na kushare video hii, pia usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, taarifa kama hizi za michezo, sports updates, utakuwa nami mpaka mwisho. Asante kwa wasaa wako, mpaka wakati mwingine, bye bye.